Super kwenye business, na kwa sababu Susan ni Sapphire na mimi ni mke, basi na mimi ni Sapphire msaidizi. Sapphire mshirikishi. Tunapata vile vyote vya Sapphire vinaingia katika maisha yetu. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba tumekuwa na ziara nzuri sana. Tulikuja tarehe 3 mwezi wa 7. Tumekuwa hapa Dar es Salaam, tumekuwa Zanzibar, tumekuwa Kigoma, tumeonana na watu wengi sana, na hapa ilikuwa kama ndio station yetu kubwa kutoka tumefika. Mambo makubwa sana yametokea hapa na naona matokeo yake miezi michache tu baada ya kuingia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ukarimu wa wote, nashukuru kwa kujitoa kwa watu, nashukuru kwa jinsi ambavyo tumeonyesha kushibana, kuheshimiana na kusaidiana kama timu. Hicho ni kitu kizuri na nafikiri hakiwezi kutokea pengine popote kwenye nchi yetu na hakiwezi kusababishwa na chochote zaidi ya kusababishwa na Super Life. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa yote. Sisi na Marekani tunaendeleza biashara, tunasema mwezi wa 6 mwaka jana na kama tunavyosema tumeshafikia level 7. Na hapa ni kwamba tuko kwenye part time, kwamba asubuhi saa 3 mpaka saa 11 tuko kazi zetu. Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, profesa, ni mkuu wa idara, nafanya vitu vingine vingi kwa ajili ya ushirikiano wa kimataifa, Kiwango ni program manager kwenye shirika la na wakimbizi, lakini bado tunatafuta muda, tunajua lazima tutafute muda kufanya kazi ya Super Life. Na kweli tumefanya. Na malengo yetu makubwa ni yale kufikia mahali ambapo tutakuwa full time. Full time maana yake tuna retire katika hizi kazi nilizozitaja ambazo zina saa ya kuingia kazini na saa ya kutoka kazini. Tutaingia sasa katika Super Life pale ambapo sasa tunajipangia kama tunaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, hiyo ni juu yetu. Na mara nyingi watu wanaposikia full time kwa kazi yako ya binafsi, wengine wanafikiri kwamba utapunguza muda wa masaa, lakini hapana. Kinachotakiwa ni kwamba uongeze sasa muda wa masaa, sababu unaamka bila pressure. Saa 12 unaamka bila pressure na utamaliza kazi saa 3 ya usiku au saa 5 ya usiku bila pressure ya mtu yoyote, kwa sababu unafanya kwa ajili yako mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo wale wote wenye nia ya kuwa full time kwenye Super Life ambapo sasa hivi wanafanya part time wameajiriwa, usije ukajidanganya kusema kwamba nikianza kufanya Super Life nitapunguza masaa ya kazi sababu itakuwa ni kazi yangu mwenyewe. Hapana, inabidi uongeze, kwa sababu unafanya kama wanavyosema Waswahili kwa raha zako, sababu unafanya kitu ambacho kinakusaidia, kitu ambacho kinaleta manufaa kwenye pande zote za kiafya na za kipato. Na sisi tuna shuhuda zote mbili za kiafya na za kipato. Hizi ranki ambazo tunapanda zinaonyesha upande wa kipato kwamba hauwezi kupanda ranki bila kufikisha kipato fulani. Na ukiangalia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 6 ni mwaka tumeweza kupanda mpaka hiyo ranki ya Sapphire. Kwa hiyo kuna kazi imefanyika pale, kwa sababu tumeona kwamba ni sisi tunafanya kazi na kazi imefanyika. Na katika ile nchi ya Marekani tunapofanya kule, sisi wote tuko wanne, sisi tuna watoto wawili, lakini pia tuna mkwe na mjukuu. Kwa hiyo watoto wote wawili, na sisi baba na mama wote ni super, wote wanne ni super. Kwa hiyo tunafanya hii kazi, tunasambaza, tunaeneza, tunashirikisha na tunaonyesha kile ambacho Super Life kimetufanyia. Kwa hiyo kila mtu ana ushuhuda wake jinsi ambavyo Super Life imemfanyia kitu fulani katika maisha yake. Kwa upande wa kipato ndo kama hivyo, tunapanda zile ngazi na kuna malengo tunayo kwenda kwenye level inayofuatia ya Ruby na kuja kufikia mpaka Emerald na nyingine zinazofuatia. Naamini Mungu akitujalia tukikutana tena hapo mwakani mwezi wa 6 wa 7 tutakuwa kama rank mbili zingine tumeshazipanda kwa uwezo wa Mungu. Sawa? Sawa. Kwa hiyo upande wa afya sasa wa products, hapa mnamuona mtu ambaye ni shuhuda wa kitu ambacho kimefanyika kupitia Super Life. Mimi nilikuwa na tatizo au nina tatizo la kisukari. Yaani inatokana na urithi kwenye familia yetu. Upande wa kina baba kuna tatizo kubwa sana la kisukari kwenye upande wa familia huo ambalo sasa hivi niko kwenye miaka nakaribia 57, lakini kulikuwa na miaka kwenye 42 43 nikaambiwa niko kwenye borderline, kwamba borderline kwamba sasa namba zako zinaanza kupiga piga wewe kwenye mpaka pale, ukivuka mpaka unaingia kwenye diabetes. Kwa hiyo angalia unachokula, angalia unachokifanya. Na nikawa naangalia ninachokula, naangalia ninachokifanya, lakini sasa kuna kitu kingine ambacho kinaitwa umri. Umri huwezi kurudisha nyuma. Kwa hiyo umri unapoendelea nao, ile tatizo lonalo linakuwa kama uko mwangalifu. Au ungeweza kuwa mwangalifu, lakini sababu ya umri unakuwa vulnerable zaidi kulinganisha na ukiwa na umri mdogo. Kwa hiyo nikavuka borderline nikaingia upande wa pili. Nikaambia sasa kumekuwa classified kwamba diabetes, una ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo cha kufanya ni 1 2 3 4 pamoja na madawa ambayo unatakiwa utumie. Samahani. Pamoja na madawa ambayo unatakiwa utumie na vitu vingine ambavyo unatakiwa ufanye. Kwa hiyo nikaingia kwenye system ya madawa na nikaanza kutumia madawa. Kaendelea hivyo na mazoezi of course, na vyakula, naangalia vyakula gani nakula.
Lakini bado zile namba za kisukari zinaonekana kwamba haziko vizuri, yaani inatakiwa ni uzidi ku maintain na uzidi kufuatia miko yote inayotakiwa. Na kwa bahati mbaya ukijisahau tu, kwa mfano kule Marekani miezi hii kuanzia mwezi wa 11 mpaka wa kwanza kuna sikukuu nyingi mno. Yaani kila unapotoka kwa mtu anakuambia, "Ah, kesho tuna gala hii, kesho tunakutana kufanya hivi, kesho tunafanya hivi, kuna sijui Thanksgiving, kuna Christmas, kuna Labor Day, kuna mwaka mpya." Sasa usipojiangalia hizo sherehe zote unakula, kula na kula na kunywa. Kwa hiyo namba zako za sukari zinakuwa sio nzuri. Ingiaje hapo kidogo? Halo, umefika? Ah, nakuja basi. Haya. Maana mambo tunasema mengi yanaendana na safari. Kwa hiyo ikaja kufikia sasa kipindi cha mwezi wa tatu nafikiri wa nne mwaka jana, tulikuwa tushasikia kuhusu Super Life, lakini tukajiunga. Lakini sasa ikatokea katika kipindi hicho shemeji yangu, nafikiri mlimuona hapa siku ya kwanza alikuja, Patrick anaitwa, akapata tatizo la kichwa ambalo wataalamu wote wanasema kwamba tatizo alilonalo sababu lina affect kumbukumbu yake, lina affect uwezo wake, lina affect na mtindo wake wa maisha, linaweza likachukua muda mrefu sana kuisha. Unaona? Akaambiwa sasa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, hata likiisha haliwezi kuisha lote kabisa, atakuwa bado ana effect fulani fulani. Kwa hiyo ndio pale tukakumbuka kwamba tuliambiwa kuna kitu kinaitwa Super Life na product ambazo ni za stem cell na product za kutibu magonjwa zaidi ya 130, na tukizitumia zinaweza kusaidia hata tatizo ambalo shemeji yetu analo. Kwa hiyo moja kwa moja bila kusita tukamuingiza Super kwa sababu tu tupate maboksi ya kutosha na tuweze kutumia ile akaunti yake kununulia maboksi mengine. Kwa hiyo alipochukua zile tukamletea kiasi, na mimi nikabaki na kiasi, nikasema kwa nini na mimi situmie kwa sababu ya tatizo ninalo la sukari. Kwa hiyo nikaanza kutumia, lakini sio regular. Kwa hiyo natumia labda leo, kesho naacha, natumia, natumia, lakini nilipokuja kufika kwenye appointment yangu ya miezi mitatu, daktari akaniambia kuna kitu kinafanyika kwamba namba zako zinaonekana ziko stable, zimeshuka, unachokifanya endelea kufanya. Kwa hiyo kichwani mwake anajua nafanya mazoezi na nakula vizuri. Kwa hiyo najitahidi kufanya hivyo, lakini kitu ambacho kilikuwa kipya ndani ya system yangu ilikuwa ni STC 30. Ikaenda tena ikafikia kwenye mwezi mwingine wa sita, yani baada ya miezi mitatu mingine kapata appointment na daktari. Wakati huo sasa nimeanza kuzitumia, inawezekana nikatumia kila baada ya siku moja au mbili natumia, yani nimeongeza ile matumizi yake. Akaenda tena kuona kwamba namba zimeshuka kwa nguvu sana, unaona. Na wakati huo mpaka kipindi hicho natumia STC 3 kwa nimeshaanza kuchoma insulin, sababu unajua Marekani hapo kuna mambo mengi. Ikifikia kwenye mambo ya matibabu, madaktari wanaogopa kushtakiwa, kwa hiyo atafanya kila kitu ili akija kuulizwa baadaye aseme kwamba nilifanya vyote ambavyo mgonjwa anastahili kuvifanya pamoja na matumizi ya insulin. Kwa hiyo nikawa natumia, lakini ikaonekana kwamba zile namba zimeshuka kwa nguvu sana, na akaniambia unachoendelea kufanya endelea nacho. Na hata pale ilikuwa imeshaanza kukaribia na normal, lakini issue nyingine ndio hiyo, madaktari kuangalia kazi yao, vyeti vyao, nitamwachishaje mtu dawa wakati sijui anachofanya nini, au nitamwachishaje dawa bila kuwa na ushahidi wa chochote kile kinachoendelea. Basi kuanzia pale hadi ile miezi mitatu ya mwisho ambayo ndio inaelekea mwezi huu wa sita tuliokuja, nilikuwa sasa natumia consistently kwamba kila asubuhi, kila asubuhi, na wakati huo tushapata ripoti za brother nani huyu brother in law wangu ameshapona, kwa hiyo tukajua kuna kitu kinafanyika na Super Life. Nikawa naendelea nazo sasa kila asubuhi. Kwa hiyo ugomvi wangu na Susan ni kwamba product lazima ziweko ndani, na tunapotaka shipment kubwa, mabox labda 40, 50, 60, 100 inategemea. Kwa hiyo kila ikija shipment kubwa yeye ajui, ikija shipment kubwa zile nani sisi tatu nachukua kuna mahali naweka. Na nia yangu ilikuwa kwamba tukisafiri nisafiri nazo. Sasa hivi kuna box karibu 10 ambazo hazijui zimehifadhiwa tu mahali, zitakuwa za biashara au za vyovyote, lakini zipo, yani sitaki kukosa supply. Kwa hiyo nikatumia ile miezi mitatu kuelekea mwezi wa sita consistently. Nikaenda kwenye appointment yangu, nilikuwa kufanya appointment kabla ya kuja nani Tanzania. Nimekwenda pale akakuta levels ziko normal, tena below normal, yani mtu yule kama mtu anayekua, yani mtu anaanza kukua kwamba mwili wake kila organ inafanya kazi vizuri, hata sukari haimsumbui mwilini. Akaondoa ile insulin completely. Kwa hiyo sasa hivi situmii insulin, natumia dawa nyingine of course, lakini situmii insulin, na pia hata hizo dawa maybe nitabadilisha dose au zitakuja kuondolewa kabisa. Lakini STC 30 ndio imenifanyia kitu ambacho nakifurahia mpaka leo na nakwenda kumweleza kila mtu nakutana naye. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mnaniona ni mtu ambaye ukimfinya hapa nitaumia, yaani mtu wa kweli. Basi mara nyingine nasikia shuhuda ambazo humjui mtu, lakini mimi hapa mwenyewe ambaye sasa hivi situmii ile insulin ambayo ni dawa inatumika sana Marekani na sehemu zingine kwa ajili ya mambo ya diabetes.
Na unajua kadri unavyoingiza vitu ambavyo ni foreign mwilini ni sumu. Kwa hiyo na faida nyingi kwamba natumia kitu ambacho kinanitibia, alafu kitu hicho pia kinaondoa sumu ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo najisikia niko kijana, ndiyo miaka 57, lakini na kufanya vitu vyangu na mambo yangu kama niko katika 30 hivi, late 30s. Yote ni sababu ya Super Life. Sawa. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana na ninapenda kutoa tena na tena na tena ushuhuda huu mara nyingi. Nishatoa kwenye video na kwenye audio, nafikiri mmesikiliza, lakini ni kitu ambacho kweli huwezi kukipinga. Na juzi hapa tulipokuja, nafikiri wiki ya pili baada ya kuja, nikaita ndugu zangu wote. Mimi baba yetu kwa upande wa baba yetu ndio mtoto wa kwanza. Kwa hiyo na ndugu zangu ambao tulizaliwa, mama yetu ndio alikuwa mama aliolewa na baba, lakini pia kulikuwa na ndugu zetu wengine wa mama wengine wawili. Kwa hiyo nikawaita wote, wengine wanatokea Morogoro, wengine wanatokea wapi. Tukakutana pale watu kama 30 hivi pale Wanyama Hotel. Tukakutana na tukamwita babangu mdogo ambaye yeye ndio katika upande wa kina baba wanaume, yeye ndio ambaye pekee bado anaishi kwa sasa hivi. Tukamwita aje kama mgeni rasmi pale. Tukala chakula, tukapeana historia zetu, tukaelezana tulikotoka wapi, nikatoa ushahidi wangu wa Super Life na nikaeleza Super Life inafanya kazi gani, na tukawa na products pale nne, STC 30 mbili nikampa huyo wangu baba mdogo, afu mbili nikampa mdogo wangu ambaye ana matatizo fulani ya kiafya sugu. Baba mdogo akasimama akasema, nimeshasikia kitu kama hichi kama wiki mbili zilizopita hivi. Kama wiki mbili zilizopita nimeshasikia kitu kama hichi. Lakini hajafanya chochote. Kwa hiyo akachukua zile product akaenda nazo. Jana nimekutana naye pale, akasema, William mwanangu, asante. Mimi najiunga na nyinyi kwenye hiki. Mimi na mama yako mdogo tunajiunga na hichi kitu. Tunataka kuingia Super Life. Kwa sababu nimeamini ulichokisema na najua kitatokea hata na mimi matatizo yake makubwa ni pressure. Kwa hiyo atatumia zile dawa, tukamuingiza kwenye timu, tukamwambia uncle, ingia na sisi tutakusupport wewe, sio kuita ingia, tutakupeleka mpaka utakuwa super, alafu ukoo wote wa mkanda utaingia chini yako ili tujenge timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na kinaaminika na kinakubalika. Kwa hiyo usisite kusema. Kwa mfano tulipoongea pale ni mkutano wa kifamilia, unaongelea kuhusu nini? Biashara. Tulikuwa na mitazamo mingi watachukuliaje ndugu zetu, lakini yule mkubwa wa familia, baba mdogo, ndio alikuja kusema kwamba anajua kitu hichi. Kwa hiyo ina maana wengine wote kwa rahisi kuamini na kuingia. Kwa hiyo usisite kumwambia mtu, usisite kutoa ushuhuda, usisite kumwambia mtu, huwezi kujua utabadilisha maisha ya nani. Sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo ndugu zetu pale siku ile kuonyesha kwamba Super Life kweli inafanya kazi, tulikuja pale na pesa kama 300,000 tumeziweka kwenye bahasha kwa viwango mbalimbali, kuna 50, kuna 25, kuna 15, kuna ngapi. Tukaambia ndugu zangu wote, ndugu zangu ambao ni watoto wa mzee tuko 7. Kwa hiyo kila mtu akachukua bahasha yake, mimi kuna kiasi gani ndani, kuna namba, alafu na watoto yani wajukuu wa baba ambao ni wakubwa nao wakachukua, kwa hiyo 15. Alafu baada ya pale tukafanya kama shindano, tukampa yule baba yetu mdogo bahasha ambazo zina pesa ndani, na wale kule waliokaa chini kule ndugu na jamaa tunawapa bahasha ambao ndani kuna karatasi imeandikwa kiasi gani unapata. Kwa hiyo kama mashindano zuri, mtu anafungua bahasha na kuta 25,000, baba mdogo anaomba 25,000. Akafungua bahasha 40,000. Yaani ikawa hivyo, mwisho tukamwambia kwamba kilichotuwezesha kufanya hivi ni Super Life. Kwamba mimi, mke wangu Susan na mtoto wetu Faith tulichukua points zetu kwenye Super Life, tukaziconvert kwenye pesa, tukasema tuwaonyeshe ndugu zetu kwamba hichi ndio kinachofanyika. Na tumewaahidi kwamba tukija tena mwakani sio sisi tutakafanya vile, bali wengi kati ya wale waliokuwepo watafanya vile, kwamba watu badala ya kupeana zawadi za maneno tu, tunamwezesha mtu kutokana na biashara ya kufanya kazi. Kwa hiyo asanteni sana, nashukuru sana na mbarikiwe sana.
Asante sana.